Leo tupo katika operation maalum ya usafi ambayo imeelekezwa kwa mujibu wa ratiba ya shamra shamra ya mwaka mmoja ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi tangu awe rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hivyo kila wilaya katika Zanzibar nzima imepewa maelekezo ya kufanya usafi kwenye maeneo mbalimbali. Sisi wilaya ya Mjini tumejipangia kuanza usafi katika maeneo ya hospitali ya Mnazi Mmoja. Yako makundi mbalimbali ya wanajamii, makundi ya askari wa idara maalum na vikosi vya SMZ ambao tumejitawanya kwenye maeneo tofauti tofauti. Hapa unapotuona ni askari kutoka jeshi la zimamoto ambapo tumepewa eneo hili la Mnazi Mmoja Hospital pamoja na maeneo ya karibu ya Idris Abdul Wakil na kuelekea kwenye viwanja vya Maisara. Kwa hivyo kazi imeanza na biidhnillahi Mwenyezi Mungu akijalia tutamaliza vizuri inshallah. Watu wameipokea vizuri hii operation na kwamba wenyewe wameiona kwamba ni operation yenye maana na yenye faida sana, kwa sababu usafi ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na lazima tudumishe usafi. Usafi ni jukumu letu sote. Usafi sio jukumu tu la manispaa au la taasisi zilizopangiwa kwa ajili ya usafi, na ndio maana umeona watu, wananchi, askari, raia wa kawaida wamejitokeza katika kuunga mkono operation hii ya usafi. Asanteni sana.
Majina naitwa Superintendent Salum Feruzi Nonde, kaimu mtawala kikosi cha zimamoto na uokoaji. Ni kwamba Mheshimiwa Rais anaadhimisha mwaka mmoja kuingia madarakani. Kwa hivyo katika kuadhimisha mwaka wake mmoja tangu aingie madarakani, kwa hivyo kaamua miji yetu iendelee kuwa safi. Kwa hivyo leo tumeamua kuadhimisha mwaka wake mmoja, kufanya usafi katika maeneo yake yote ili kumuunga mkono. Lakini nashukuru mwitikio ulikuwa mzuri, kama unavyoona vijana wanaendelea na shughuli za usafi ili kuweka miji yetu katika hali ya usafi.
Kwa jina naitwa SF Hajapando Amadi, ni mkuu wa Operation Kikosi cha Zimamoto na Uokoaji. Tukio hili ni mwendelezo wa usafi wa mji wetu wa Zanzibar kama anavyotushajihisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ni kwamba lazima mji wetu uwe safi. Kwa maana hiyo, kikosi kama kikosi cha zimamoto pia leo kimeshiriki kikamilifu katika kuweka sawa mazingira ya mji wetu wa Zanzibar. Na hili eneo ambalo tulilo sasa hivi ni eneo la hospitali ya Mnazi Mmoja, katika eneo la hospitali ya wazazi. Kwa ujumla watu wamelipokea vizuri, kwani binadamu yoyote anatakiwa kwanza eneo analoishi lazima liwe safi. Kwa maana hiyo, hii ni mtiririko tu wa hizi program za usafi ndani ya mji wetu. Kwa hiyo leo tunaendeleza tu, huu ni mwendelezo tu.